Asante kuangalia Active Sport. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Pole.
Hamkustahili kabisa.
Huwezi kujipongeza kwa kupata sare dhidi ya Azam FC, lakini huwezi kujipongeza kwa kupata sare kwenye nyakati kama hizi ambazo timu inapaswa kushinda, na timu inapaswa kujiweka hai kwenye malengo na mapambano ya kuelekea ubingwa. Ukipata sare maana yake ni kwamba umefeli.
Sawa. Kwa dakika 90 ambazo umezitazama, pumzi ya moto leo ilikuwepo?
Ya, pumzi ya moto ilikuwepo, lakini makosa ya kimpira, makosa ya kimchezo yamepelekea Azam asivute vile ambavyo tulitaka avute, na matokeo yake ikapelekea kuishia kwa bao 1-1. Lakini kuna wakati tulimsukumia moto, tulimsakizia moto, na yeye kwa wakati fulani naye pia alikuwa vizuri, akaweza kuzuia moto usimpalie. Matumaini ni 70-30, unaweza ukasema hivyo. Matumaini yanalalia zaidi kwa mpinzani wetu kwa sababu gap la points ni 10, na kwenye nyakati kama hizi ambazo vita imechachamaa haupaswi kudondosha alama, lakini hii leo tunadondosha alama, maana yake ni kwamba tunaendelea kumpa advantage mpinzani wetu na asilimia kubwa zaidi zinaelemea kwake, na tunaendelea kupambana, lakini niseme tu kwamba mambo ni magumu na kila mwana Simba anapaswa kuelewa hivyo ya kwamba mambo ni magumu. Malengo ni kushinda kila mchezo lakini kuna nyakati mambo yanakuwa magumu, na mchezo dhidi ya Geita Gold tuseme wazi tu kwamba utakuwa mgumu. Geita wamekuwa na nyakati nzuri sana sasa hivi, ukitazama matokeo yake hivi karibuni, anashinda nyumbani, anashinda away. Ni timu ambayo imeimarika sana, lakini niseme tu ya kwamba utakuwa ni mchezo mgumu, na sisi kama Simba tunahitaji kushinda mchezo huo ili kutengeneza winning mentality kuelekea mechi yetu dhidi ya Yanga ya nusu finali, sababu huo ndio utakuwa mchezo wa mwisho kuelekea mchezo wa nusu finali. Kwa hiyo ukishinda kuna confidence unaipata kwa wachezaji wako, ukishinda kuna morale unatengeneza kwenye timu yako, lakini vile vile kuna morale unaitengeneza kwa mashabiki wako. Kwa hiyo tunahitaji kuingia kwenye mchezo huo tukiwa tuko full confidence, na confidence unaipata kwa kumfunga Geita Gold FC, japo haitokuwa rahisi.
John Raphael Bocco anafunga tena mechi kwenye mechi nyingine, goli lake la tatu. Unazungumziaje performance yake so far kwa mechi ambazo amezicheza?
Mechi zimebaki ngapi mpaka sasa kwenye ligi kuu?
Mechi 6.
Mechi 6, magoli 6 na haya matatu goli 9. John Raphael Bocco Adebayo. Hilo linajibika kwa takwimu rahisi tu. Bocco ameshafunga sana huko nyuma. Huyo mwingine ambaye umemtaja ndo kwanza anachechemea na ngapi, sijui 12. Kwa hiyo huwezi kulinganisha mbingu na ardhi. John Bocco hana wa kulinganishwa naye hapa Tanzania. John Bocco hana wa kufanana naye hapa Tanzania. John Raphael Bocco Adebayo akiwa fiti, achana na 100%. John Bocco akiwa fiti kwa 30% tu anaweza kufunga magoli 20 kwenda mbele.
Asante kuangalia Active Sport. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe na kisha bonyeza alama kengele. Asante.